Binafsi nilitamani hii midomo kati ya mdomo wa Baba Karobo na mdomo wa Mdoli vingeungana kabisa, alafu situation ije pale ambapo Mama Karobo anafika anaona hii midomo ndio inaachana. Hapo jirani, kama kupo na mtoto ama kama upo na watoto, usijaribu kuwaambia ni kitu gani ambacho nakimaanisha, halafu wazibe masikio wasiweze kusikiliza hicho ambacho nimekisema. Lakini nikapata uchungu na mashaka zaidi pamoja na nafsi yangu kuweza kukunjamana pale ambapo Karobo inasemekana amepoteza kumbukumbu na jina ambalo watu ambao wamemgonga na gari wameweza kumpatia ni Neema. Maana yake ni mbaya sana. Yaani nikikwambia unaweza ukapata picha ya ajabu ambayo itakuingizia simanzi na kuwaza itakuwaje. Wakati huo huyu Sonia ameahidi kuweza kufanya kitu ili mpenzi wake Hans asiweze kumwacha Midevu. Je, ni kitu gani hiko ambacho Sonia atakifanya ingawa ameomba nafasi ya kwenda kuchukua talaka kwa mume wake, lakini Hans amegoma? Na mbinu ambayo huenda Sonia akaitumia, na hii mbinu ni mbinu ya kijasusi, utaifahamu tu. Sasa tunaotamani Baba Karobo aweze kumuoa Mdoli, hatimaye wawe mke na mume kwa mapambano haya ambayo anayaonesha. Tugonge like za kutosha na makopakopa kwenye comments tuyaweke ili kuweza kuchachua kile ambacho tunakiona. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Karibu katika uchambuzi wa episode ambayo inafuata, tukifocus ama tukimulika ni yapi ambayo yanaweza kutokea katika mtiririko mzuri ambao nimekupangia na uchambuzi ambao umekwenda shule. Sasa take a break, kisha nikwambie ugumu na utata mzito unaokuja kuonekana kwenye next episode. Mdoli amesema atahakikisha anapambana kumpata Karobo. Ni msaada upi ambao atautumia kuweza kujua Karobo yupo wapi zaidi ya kumtafuta kichupa au kisoda ili aweze kumulika katika madongoso, aweze kumulika katika ndumba na kufahamu Karobo yu wapi? Napata ukakasi sana. Tukianza na concept ya Baba Karobo, Mdoli na Sonia. Binafsi, kwa kuwa bado midomo haijagusana, Sonia yupo na uwezo wa kuwastua na kuwakemea kuhusu hiko kitendo, halafu kwa jazba kubwa akaonesha namna ya kumchukia Baba Karobo na huyo Mdoli na kupandikiza mianya ya kuomba talaka haraka iwezekanavyo ili aondoke aende kwa Hans na kusema nimemfuma mume wangu akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanakisi. Je, unaachaje mimi niendelee kuishi na huyu mwanaume? Mbaya zaidi, Sonia anaweza akatumia akili nyingine ya ziada kwa kumthibitishia Hans au Midevu kwamba ni kweli amemfuma Baba Karobo akiwa na mwanamke mwingine kwa kumpiga picha ili akamuonesha, angalia jinsi ambavyo mume wangu ananitenda nikiwa nyumbani. Sasa Hansi lazima kwa situation hiyo ataingiliwa na wivu. Unajua mapenzi, kuna wakati ukichokonolewa kidogo unaweza kuwa mbogo, lakini kuna wakati ukitulizwa unatulia. Kwa hiyo mbinu ya Sonia ambayo anaweza kuitumia ili kumpata Hansi ni mbinu ya kufikirika, lakini inaweza kuwa possible kwa sababu ameshampenda Hansi na kuzingatia ana fedha na mali za kutosha, hawezi kumwacha. Kwa hivyo kupitia kitendo cha Mdoli na Baba Karobo kutaka kuunganisha midomo yao itakuwa ni chachu ya Sonia kuomba talaka haraka iwezekanavyo, akakimbia moja kwa moja kwenda kwa Hans, halafu wakaoana. Sijui kama nipata hapo. Lakini nadharia B, ikitokea Sonia amegomewa talaka na Baba Karobo ama amepewa halafu Hans akamkataa, basi inawezekana Sonia akafanya ujanja anase mimba ya Hans ili aweze kupata fursa ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuishi na Midevu. Nafikiri kwenye hiyo concept hakuna mengi ambayo yanajieleza, isipokuwa taarifa za Karobo kuweza kupotea zinaweza zikamchachua Mama Karobo na kumwambia mtoto lazima apotee kwa sababu umeacha kufocus na mambo ya mtoto, una focus na mambo ya mwanamke wako mwingine. Kwa hiyo ni lazima Karobo angepotea kwa hiyo situation. Jambo ambalo hatulijui ni kwamba Mdoli kwa sasa anayo opportunity au anayo nafasi kubwa ya kuweza hata kumfokea Sonia kwa namna ambavyo ameondoka na kuitelekeza familia, hatimaye imeingia kwenye matatizo mazito. Sasa yajayo ni moto wa kuotea mbali. Jambo la pili kuhusu Karobo, by this time tumesema amepewa jina jipya, si ndio? Maana yake ubaya unakuja hapa, yani akija kuzinduka anaanza kuitwa Neema. Tayari kumbukumbu zake baada ya miezi kadhaa zinakuja kurejea akiwa anaitwa Neema. Kwa hiyo kama ikatokea akazoea mazingira ya wazazi atakaowaona saizi mbele yake, maana yake situation itakuwa ni ile ile kwamba hawa ndio watu wangu wa msingi ambao unapaswa kuwa nao. Kwa hivyo Mdoli, Sonia, Baba Karobo, Kichupa na wengine wote ambao walishawahi kuwa karibu na Karobo, even hata Joan pamoja na Yusta, wanaweza wasikumbukwe na Karobo, kitu ambacho kinahatarisha upendo wa Baba Joan, yani upendo wa Baba Karobo na mtoto wake Karobo. Sijui kama mnanielewa hapo, nafikiri kuna kitu nakipata eh? Yes. Na kitu cha kuongezea ni kwamba Karobo for this time hapaswi kuulizwa maswali magumu yatakayomchanganya ubongo wake, kwa sababu hautaweza kukumbuka chochote mpaka miezi kadhaa iweze kupita. Je, Mdoli atatumia mbinu gani kuweza kumpata Karobo zaidi ya kumwomba kizibo au kichupa aweze kutafakari na kujua Karobo yu wapi? Nafikiri itakuwa ni possible kwa haraka zaidi kama Chupa akawa anafahamu dawa ama kupitia uchawi alionao na nguvu alizonazo wanaweza kuzirejesha kumbukumbu za Karobo haraka na akakumbuka kile ambacho kimetokea. Hii itakuwa ni best sana, lakini yajayo yanahuzunisha na asije akakwambia mtu. By the way, nimependa namna Mdoli amekuwa na moyo wa upendo sana kwa Baba Karobo. Anampenda kiasi ambacho na sisi tunatamani awe mke wa Baba Karobo. It is possible. Na kama inawezekana this time Baba Karobo, kwa sababu ameshampenda Mdoli na wanapendana, amfukuze Sonia kwa kumpatia talaka aende huko ili kimrambe zaidi na maisha magumu yaanzie hapo. Ila tukisema eti tumwache Mdoli aondoke afu Baba Karobo abaki na shida na Sonia, hatuwezi kuwa na familia nzuri kwa kuweza kumtetea Baba Karobo. And upande wa mchungaji na mke wake nilikwambia kuna possibility mbili na uchambuzi nilifanya kwenye episodes ambayo imepita, nikasema wanaweza kumpeleka au wakamwacha, lakini uzuri amempeleka ni jambo jema kwamba amefikishwa kwenye kituo cha afya na Mrs. Zibu anampatia huduma stahiki. Lakini kuna kitu nimejifunza sana kwenye hii video. Mara nyingi manesi huwa wanakumbwa na kadhia ya maswali mazito kutoka kwa watu ambao uelewa wao ni mdogo. Mfano, Zebu ameuliza swali ambalo yani imekuwaje mpaka binti akapoteza kumbukumbu. Sawa, mzee alikuwa ni kama anajaribu kulalamika, anataka kuruka, yani anahisi kama manesi au madaktari wamefanya kile kitu. Hapana, kuna muda lazima na sisi tu tunaelewa. Sawa, magonjwa muda mwingine tunachanganyikiwa, lakini ni tofauti likiwa kwa mwingine, ni kweli, lakini tunapaswa kuwa wanyenyekevu na wavumilivu kwenye kipindi ambacho tunaona kabisa lazima tupokee majibu yanayostahili. Kwa kusema haya yote, binafsi sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timothy, nikutakie mchakato mwema wa kutafakari yanayokuja kwenye next episodes. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.